Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika channel hii ya Douglas Ministry, ambapo tunaongelea kimsingi maneno ya Mungu. Sasa leo naenda kugusia vipengele ambavyo vinaweza kusababisha maombi yetu yasijibiwe. Kwa hiyo nitaongelea vikwazo dhidi ya maombi yetu kujibiwa, ndio somo kuu la kipindi hiki cha leo. Kikwazo cha kwanza ambacho mimi naona ni muhimu sana na kikubwa sana ni kikwazo cha kutokuamini. Unapokwenda kusali, umeshalijua hitaji langu ni hili na umeshatafuta andiko la kusimamia kama nyenzo ya kuhojiana, ya kuomba haki mbele za Mungu kupata kile kitu. Basi kikwazo kikubwa cha kwanza kinachofuata ni watu wengine huomba lakini bila kuwa na imani timilifu kwamba Mungu atatenda. Kwani imani ni nini? Kusema katika Waebrania inasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani ni uhalisi wa kitu ambacho hukioni. Kwa mfano, mtu amekwambia bwana, kesho unakwenda Dar es Salaam, nimekununulia tiketi. Anakupa tiketi hii hapa ya basi la kwenda Dar es Salaam kutoka labda Arusha. Ukishashika ile tiketi, unaenda nyumbani, unaanza nini? Kupanga mabegi yako, unaaga ndugu, unaaga jamaa kwamba kesho jamani nasafiri. Kwa unakuwa na uhakika wa kusafiri, wa kuchukuliwa na lile basi hata kabla hujaipeleka ile tiketi, ukaona kama kweli wanaikubali. Kwa kuwa na ile tiketi inakuwa ni uhakika wa safari ambayo utaondoka kesho. Labda gari liharibike au ufike mbele imeharibika, lakini si kwa sababu kwamba tiketi haijalipwa. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba imani ndio kama hivyo. Unapokuwa na ile ahadi ya Mungu ni kama umepata tiketi ya kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, uliahidi katika neno lako, si kwa kiburi lakini kwa unyenyekevu. Maana yeye mwenyewe anasema nini? Mnikumbushe, tukumbushane. Kama nilivyoongea katika sehemu ya pili, anasema tukumbushane, mtoe hoja zenu ili upate kupewa haki yako, au toa hoja yako upate kupewa nini? Haki yako. Kwa hiyo kipengele cha kwanza muhimu sana nataka kukazia leo ni kutokuamini. Na hili neno ukitaka kulipata katika Biblia unaenda katika kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza na mstari wa 6, na zaidi nitasoma ile sehemu A. Neno la Mungu linasema pale inaposema, ukianza hapo mwanzo inasema mtu anapokwenda kwa Mungu kuomba inatakiwa aombe, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Hapo ndipo penye mtihani mgumu. Unatakiwa uombe kwa imani kwamba unaliona jibu kabla hujalipokea, liko katika fikra, katika moyo, unaliona na unaamini kwamba kesho naondoka na basi, unaamini Mungu atanijibu hili hitaji. Kwa hiyo kikwazo namba 1 inakuwa watu wengi wanakuwa na shida ya kuamini kwamba kweli hili jambo litatokea. Unaona? Kwa hiyo sasa, maana ukiendelea hiyo Yakobo mlango wa mstari wa 7, inasema kwamba maana mtu kama, anasema, kwanza mstari ule wa 6a anasema ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Alafu anasema mtu wa jinsi hiyo bi yake anakuwa kama bahari nini iliyopeperushwa, inayopigwa na upepo, mawimbi yanayopeperushwa na upepo ambaye yanayumba yumba kila mahali. Kwa hiyo inakuwa huyu mtu hana msimamo, ameomba lakini ukisikiza kauli yake unakuta iko kinyume kabisa na kile alichoomba au anachoamini Mungu anashughulikia. Kwa hiyo Biblia inasema na mtu wa jinsi hiyo, katika mstari wa 7, Yakobo 1:7, anasema maana mtu kama yule asidhani atapokea kitu kwa Bwana. Kwa maana nyingine, usidanganyike wala usijifariji kwamba nitapokea tu, Mungu Bwana ni Mungu wa upendo tu. Hapana, ameweka kanuni, na kanuni ya maombi ya kujibiwa ni kuamini. Imani ndio mkono unaochukua vitu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kuna nafasi kati yako wewe na Mungu na jibu liko kwake. Sasa bomba la kupitishia lile jibu ni imani. Na hofu kwa upande mwingine ni bomba la kwenda kwa adui shetani na kukuletea madhara unapoamini maneno yake. Sababu imani ni kuamini maneno ya Mungu na hofu ni kuamini maneno ya shetani, ambaye mara nyingi Mara zote yanakuwa kinyume na neno la Mungu.